Ni Jumanne ya Disemba 19 katika uwanja wa Manungu ambao ni wenyeji katika mchezo huu, wakiwapokea kuwakaribisha Mashujaa kutoka kule Kigoma. Zinapambana kuhakikisha wanakaa katika mstari salama katika ligi kuu ya 12. Mtibwa wapo katika nafasi ya 16 katika ligi, wamebeba timu 15 juu yao walinzi, lakini Said Juma Makapu ana uwezo pia kucheza kama kiungo ukabaji, Baresi pamoja na Gamal. Zuberi Katwila namna ambavyo ameanza leo hii na Mtibwa yake, safu ya kushambulia ameingia pia Jeremanus. Kwa upande wa Mashujaa, Mohamed Abdallah almaarufu Baresi ndiye kocha wao mkuu. Kabumbu tayari imekwisha anza. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC 2023 2024, raundi mbili tofauti wanacheza kwa wote hawa wawili. Umeondoshwa mbali katika nafasi Seif Rashid. Vitalis Mayanga ameshindwa kupeleka tena wa pili, mpira umekwenda nje. Ikashindikana pia kwa Mayanga kuweka mpira kambani baada ya Baraka Mtui kuslide, na ya pili pia akakataa golikipa Lameck Kanyonga kwenye control, ameutenga pembeni. Kazi amemimina cross ndani katika nafasi, Abdul Hilal unakula chuma, umerudi ndani, unaondoshwa tena mbali zaidi, bado shida iko pale pale, lingewakuta jambo. Abdul Hilali free header akapeleka mbali far post. Abdul Hilali ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa, mpira ule kwenda nje. Hey. Ilikuwa ni kichwa cha kudharau kwenye zile rasta, nywele ya mwisho kabisa katika rasta zake iligusa mpira. Mayanga Vitalis kapitisha pasi nzuri ile outer, Kasim Haruna Tiote, mpira mrefu katika nafasi, Karihe! Kiko wapi kwa wazee wa mapigo na mwendo? Hapa ni Manungu Turiani na hii ni Mtibwa Sugar. Wamejitafuta na sasa wamejipata. Anafunga na leo, tazama alivyouomba mpira ule, muda alikuwa anaiona space mbele yake, mwanaume katika nafasi ndani ya boksi ya 18 akaiunga kama ilivyo voli ile, na mpira ukajaa katika wavu. Haya, wanaondoka Seif Rashid Karihe, ameweka mpira kwa kichwa ule, Vitalis Jim Road Mayanga katika nafasi, Mayanga umekwenda nje. Ops, aliucheza mpira kwa kichwa vizuri, ila hakunyanyua vizuri. Anaondoka na mpira ule Josephat Gerasmus, ameweka mpira katika nafasi, Hassan Juma weka ndani kule, unasawazisha Mashujaa. Ni wazee wa mapigo na mwendo, wameshawapiga sasa, wanakwenda ni Adam Adam, huku akiwaomba radhi. Kumbuka kwamba alipita hapa Manungu, iliyoko mali katika njia. Adam Adam alikuwa na nafasi ya kumpa tena Gerasmus Josephat, lakini akaamua kuipeleka mwenyewe Mohamed Makaka, ukamshinda mpira ukajaa wavuni. Abdul Nasir, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezo wa ligi kuu ya NBC, ngoma ngumu mpaka sasa. Mchezo wa ligi kuu ya NBC na Ishak Mwalile amepuliza kipenga kuzimaliza 45 hizi zilizosalia kupata utimilifu wa dakika 90 za mchezo. Mtibwa Sugar dhidi ya Mashujaa mpaka wanakwenda mapumziko ni sare ya bao 1-1. Umewekwa mpira mrefu ndani kule, anacheza tena kwa kichwa katika nafasi, Karihe, mpira umekwenda nje, inakuwa ni goal kick. Aliucheza Vitalis, lakini Karihe alikuwa ni wa pili, haukujaa vizuri kama alivyotaka. Nyuma yake kulikuwa kuna Makapu Saidi, Oscar Masai, Abdul Nasir Gamal amekutana na Nixon Mosha. Vitalis Mayanga naye na Zuberi Dabi wanatambiana pia, Michael Masinda na Vitalis Mayanga alkadhalika. Imejazwa ndani huku, cheza mpira kwa kichwa, Mateo! Ni kama alikuwa na bao lake, yuko nalo nje, amekaa nalo, na alivyoingia akaliweka katika wavu wa Mashujaa. Mateo Simon Anton ilijazwa ndani ya boksi. Mateo Anton Simon aliruka juu yeye, nyota wa zamani wa Young Africans, lakini alikutana na Said Juma Makapu.
Nyota wa zamani wa Young Africans pia akaruka juu, Mateo akaweka mpira katika wavu, ikiashiria kwamba ni foul na kadi ya njano ameonyeshwa Juma Nyangi Ganambali. Mpaka sasa ameweka ndani kule Mohamed Makaka anaokamata katikati ya uwanja, na Ishaq Mwalile amezimaliza dakika 90 za mchezo huu, dakika 90 za mapambano mno kwa upande wa Mtibwa. Full time, Mtibwa Sugar 2 Mashujaa 1. Muda wote ulikuwa nami Ghadib Mzinga Kilwa Finest, na hapa ni Manungu Complex.